Okay. Natumaini mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Imani Hai Online TV popote pale ulipo, unaendelea kubarikiwa sana na vipindi hivi vya meza ya saikolojia ambavyo tumekuwa tunakurushia kila siku. Ningefurahi kuona ukitoa maoni yako, ukishare kazi hizi ili watu waendelee kubarikiwa. Amina. Naamini utafanya hivyo. Mungu akubariki. Leo katika meza ya saikolojia tunamleta kwenu Legend Nelson Mandela ambaye alizaliwa mwaka 1918 na kufa mwaka 2013. Mwaka 2013, juzi juzi tu hapa. Kwa nini namleta huyu Nelson Mandela? Ni kwa sababu ya historia yake ya mateso na jinsi alivyoweza kuyashinda mateso. Nelson Mandela alikuwa rais wa kwanza wa Afrika Kusini, rais mzalendo tangu mwaka 1994 mpaka 1999. Mwaka 1963 alifungwa jela. Alitoka jela mwaka 1990. Alikaa jela miaka 27. Akiwa jela kuna kisa kimoja kiliwahi kutokea huko. Akiwa jela, askari mmoja mweupe mkaburu Boaz alimpa chakula ambacho alikitemea makohozi yale ya njano, lakini Mandela alikula chakula kile ili asije kufa kwa njaa. Alipotoka jela na kuchaguliwa kuwa rais wa Afrika Kusini, siku moja alimwalika askari yule aje kula chakula Ikulu, akala naye msosi. Ungekuwa wewe, ungeweza? Unajifunza nini? Usilipe baya kwa baya, ushinde ubaya kwa wema. Tuendelee mbele ya safari, utaelewa kwa nini naleta hadithi hizi na masimulizi haya katika meza hii ya saikolojia.